Karibu mwana michezo kwa ajili ya kupeana zile update ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo, hususan masuala ya usajili. Kumbuka tunaelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Tetesi ni nyingi, taarifa ni nyingi, wachezaji kadha wa kadha wakihusishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wakati ligi yetu inakwenda ukingoni, hivyo tayari tetesi zimeanza kumiminika bana. Upande wa Simba wao tayari wameshaanza mawindo ya kupata nyota ambao watakwenda kuwasaini kuelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Kumbuka Simba wana mipango mikubwa ya msimu ujao na tayari walishapata washirika wengine ambao ni Jayrutty Company ambao imeweka mzigo mezani wa bilioni 38, hivyo wa huenda ama wanakwenda kufanya usajili wa kufuru kuelekea dirisha kubwa la usajili. Basi kama hujasubscribe, gusa tu neno subscribe. Usajili wote wa Simba na Yanga kuelekea dirisha kubwa la usajili, taarifa hizo zote sisi tutazikusanya na kukuletea hapa, na tayari tumeshaanza kufanya hivyo. Ili usipitwe na taarifa hizo, basi gusa tu neno subscribe. Kila taarifa ya usajili upande wa Simba, Simba wanamsajili nani na Simba wanamwacha nani, pia taarifa hiyo itakujia hapa, na Yanga wanamsajili nani na Yanga wanamwacha nani, taarifa hiyo pia tutakuletea hapa. Gusa neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Kila taarifa ambayo tunadondosha humu ndani utakuwa wa kwanza kuzipata katika simu yako ya mkononi, yani notification. Ukiwasha tu data, basi notification ya channel yako hii ya habari za michezo na burudani basi itakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Basi leo nimekuandalia taarifa hii ya usajili kutoka kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nikikwambia gusa neno subscribe ujiunge na chaneli hii, ina maana na maanisha kweli kweli. Gusa tu neno subscribe, kila taarifa ambayo tutadondosha humu ndani hususan masuala ya usajili, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata tetesi zote za usajili. Sisi kwa sasa tunafanya stori za usajili tu na stori zote tutadondosha humu ndani. Basi leo na taarifa kutoka pale kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Taarifa za chini chini ndani ya kapeti zinasema bana, tajiri wa Simba Mohamed Mo Dewji ama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Mohamed Mo Dewji anaangalia uwezekano wa kumsajili mshambuliaji wa zamani wa Horoya FC pale nchini Guinea na Al Hilal Omdurman Pape Ousmane Ndiaye, raia wa Senegal anayecheza ligi kuu ya Libya, na kilichobaki ni mazungumzo na uongozi wa mchezaji huyo. Simba wapo serious kweli kweli. Basi taarifa hii inakupa kwamba Mohamed Mo Dewji ana mpango wa kumshusha striker huyu bana raia wa Senegal na ni mshambuliaji wa zamani pia wa Horoya ya pale nchini Guinea, na kwa sasa anakipiga kunako klabu ya Al Hilal Omdurman. Huyu si mwingine ni Pape Abdou Ndiaye, raia wa Senegal, ni miongoni mwa striker ambao wanawindwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Pape Abdou Ndiaye raia wa Senegal mpaka sasa kunako klabu ya Al Hilal Omdurman ameshafunga magoli 12 na kunako klabu yake ya zamani la Horoya alifunga magoli 18. Hivyo ni miongoni mwa mastreka ambao wanacheka na nyavu haswa haswa. Pape Abdou Ndiaye raia wa Senegal ni miongoni mwa washambuliaji ambao bosi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Mohamed Mo Dewji ambaye ni bosi wa wakurugenzi ndani ya klabu hiyo za chini chini, ni kwamba ameanza kufanya mazungumzo na uongozi wa mchezaji huyo Pape Ndoae kwa ajili ya kusainiwa kunako dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Simba wapo serious kweli kweli kutafuta nyota ambao watakwenda kuwa saini kuelekea dirisha kubwa la usajili, kwa sababu Simba msimu huu wamefika katika hatua ya fainali ya michuano ya shirikisho ya vilabu barani Afrika, na msimu ujao Simba ana uhakika wa kucheza klabu bingwa ya vilabu barani Afrika. Hivyo ameanza mawindo yake mapema kutafuta nyota ambao watakwenda kuwasaini ama kuwasajili katika dirisha kubwa.
La usajili. Na msimu ujao Simba ana asilimia kubwa kama nilivyokuambia ya kucheza michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na tayari ameshaanza mawindo, hataki mchezo mnyama. Na taarifa zilizopo ni kwamba anamwinda mshambuliaji hatari wa klabu ya Horoya hapo zamani na kwa sasa anakipiga hata klabu ya Al Hilal Omdurman, si mwingine huyu ni Pape Abdoulaye Ndiaye, raia wa Senegal. Na taarifa zilizopo ni kwamba Mohamed Mo Dewji kwa sasa anafanya mazungumzo na uongozi wa mchezaji huyo ili waweze kumsaini katika dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Kwa sasa anacheza ligi kuu ya nchini Libya. Hii ni taarifa ambayo nimeona nikupenyezee wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yako hii ya habari za michezo na burudani, kuambia gusa neno subscribe, ina maana na maanisha kweli kweli, gusa tu neno subscribe, kila taarifa ya usajili ambao tutadondosha humu ndani basi tutakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Kama hii ya leo tunakuletea hapa ambayo ni kumuhusu mshambuliaji wa zamani wa Horoya na Al Hilal Omdurman, raia wa Senegal, Pape Abdoulaye Ndiaye ambaye alishawahi kukipiga katika klabu ya Horoya ya nchini Guinea na Al Hilal Omdurman, ni miongoni mwa nyota ambao wanawindwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Nikikwambia gusa neno subscribe, ina maana na maanisha kweli kweli. Gusa tu neno subscribe, kila taarifa ya usajili ambayo utadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Leo tulikuletea taarifa hii ya Pape Ndiaye ambaye anahitajika kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Basi taarifa zote za usajili sasa zileta humu, na wewe kama utakuwa umesubscribe basi utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Leo tumekuletea taarifa hii ya kumuhusu Pape Abdoulaye Ndiaye, raia wa Senegal ambaye alishawahi kukipiga kunako klabu ya Horoya pamoja na Al Hilal Omdurman, ni miongoni mwa nyota ambao wanahitajika kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Usisahau kusubscribe mtu wangu.